Huyo mchezaji tunamlipa figo. Poleni ndugu zangu wanasimba. Ni maneno ya Ahmed Ally ambapo ameweza kuwapa pole na mashabiki na wadau wa klabu ya Simba baada ya tetesi na minong'ono mingi ambayo inatokea hapa nchini kutoka kwa wachambuzi na wadau wa mpira hapa Tanzania kwa kudai kwamba tumeamka ili tuchanganyikiwe, maana unasikia Simba haina hela ya usajili, ndio maana inakosa wachezaji, alafu baada ya muda unasikia tena Simba imekamilisha mazungumzo ya kumsajili mchezaji fulani. Sasa sijui huyo mchezaji tunamlipa figo. Poleni ndugu zangu wana Simba kwa kuchanganyikiwa. Taarifa sahihi zana za uhakika utazipata kupitia majukwaa rasmi ya klabu yetu, zinaanzia kwenye Simba hapo na kusambaa kwenye majukwaa yetu mengine, aliweza kuandika Ahmed Ally akiwa anawatoa wasiwasi na mkanganyiko ambao wanawapa watu tofauti tofauti kwa kudai kwamba klabu ya Simba kwa sasa haina hela, lakini baada ya muda fulani unaambiwa kwamba Simba imeshafanya mazungumzo na mchezaji fulani na wameshaweza kumsajili. Sasa Ahmed Ally anahoji kama Simba haina hela ya kusajili wachezaji wazuri na ndio maana inashindwa inakosa wachezaji, na baadaye baada ya muda fulani unakuta tena wamesema wamefanya mazungumzo na mchezaji fulani wa kumsajili na wameshamsajili. Sasa huyo mchezaji ambaye wamesajili Simba tunakuwa tunamlipa figo au tunamlipa bandama na kudai kwamba pole wana Simba kwa kuwa wanachanganywa mpaka wanachanganyikiwa, hivyo wanaamka ili waweze kuchanganyikiwa, sio kuchanganua mambo na kudai kwamba hawa wanaofanya hivi basi hawaelewi wanachokifanya. Ila kama mtu mwana Simba anataka kupata taarifa za uhakika, basi aweze kufuata majukwaa husika ya klabu hiyo ikiwemo Simba App, lakini na mitandao mingine ambayo Simba itatoa taarifa zilizo kamili na za kuaminika, ila hao wengine ambao wanatoa tetesi basi zinaweza kuwa za ukweli au sio za ukweli. Ikumbuke kwamba kwa sasa Simba inafanya usajili wake kimya kimya, wala haijulishi mtu yoyote, na baadaye ndipo ataanza utambulisho wa hao wachezaji.